Ambaye yuko hapa kwa kweli kwa niaba ya mkuu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa halmashauri, waheshimiwa madiwani mlioko, katibu wetu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu wa UWT, viongozi wote mlioko hapa katika nafasi zenu, bila kumsahau mke wa mwenyekiti wetu, waheshimiwa wote katika nafasi zenu. Siku ya wanawake oye! Manake naweza kuwasahau wengine, na ni kweli sio rahisi kuwakumbuka wote, lakini wanasema itifaki imefanya nini? Imezingatiwa. Siku ya wanawake oye! Kizazi cha haki na usawa kwa
Maendeleo endelevu.
kizazi cha haki na usawa kwa
Maendeleo endelevu.
Siku ya wanawake duniani oye! Usisya oye! Sisi wote oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Wako waliotoka sehemu mbalimbali ili wote hii sherehe iwe ya wilaya. Ni ya wilaya, sio ya wilaya? Wilaya ya Urambo oye! Wote oye! Kwa kweli leo ni siku ya furaha. Kama ulivyoona mgeni rasmi, maandamano yametoa ujumbe mbalimbali ambao ndio unasimama kwa ajili ya sherehe ya siku ya leo. Lakini ukiangalia kwa kifupi, usawa ndio umetiliwa mkazo zaidi. Usawa oye! Na maendeleo yake. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ninajua wewe ndio mgeni rasmi, lakini naomba ruhusa yako tu ili na mimi. Na ninasema hivyo kwa kitu gani? Kwanza naonyesha kwamba wanawake wanaweza, kweli sio kweli?
Kweli.
Lakini la pili, wote hapa tunakuja tunasema usawa, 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 usawa. Mimi nilikuwa naomba mgeni rasmi kwa heshima na taadhima, hebu nisimamishe wao wakuu wa idara wanawake. Naomba msimame tu watu wa kike. Nashukuru sana mkurugenzi kwa kuruhusu watoto wa kike wamekuja hapa. Nimewasimamisha hawa kwa makusudi kabisa. Huyu ni DO sekondari, afisa elimu sekondari. Asingesoma angekuwa hapa? Haya, mwingine yuko hapa. Na hawa hapa. Huyu afisa elimu msingi, asingesoma angekuwa hapa? Anayefuata ni afisa mipango ya maendeleo hapa. Asingesoma angekuwa hapa? Wote wana degree, wana shahada, piga mikono makofi. Haya, wako madiwani, simameni madiwani wote wa viti maalum na huyu huyu wakati yake, simameni. Hata hao wako watu wa madiwani hapa. Hao wangekuwa Mbungumu Mzungareli wangekuwa hapa? Elimu oye! Elimu oye! Walikwenda darasani hawakwenda? Bahati mbaya injinia Asha hayupo. Injinia ambaye tunajenga naye majengo ya shule zote hizi za Uviko na kadhalika ni injinia Asha. Angekuwa injinia bila kwenda shule? Elimu oye! Wako wengi hapa wanawake ambao wamesoma katika nafasi zao, bahati mbaya sikuwasimamisha, lakini nataka kutilia mkazo elimu ambayo mama yetu ameitilia mkazo sana. Kweli sio kweli? Mmeona idadi ya madarasa yaliyojengwa? Mmeona? Lakini cha kushangaza ndio nimeona nianze na hilo hilo. Wapenzi wangu, hebu sikilizeni taarifa inayoudhi. Sisi hapa Urambo tulikuwa na vijana walifaulu kuingia kidato cha kwanza 4076. Pigeni makofi. Lakini katika hao 4076 wako watoto wetu ambao wamechaguliwa kwenda kidato cha kwanza hawajaenda mpaka leo. Ni taarifa ya kufurahisha hii. Na mnajua wangapi katika wilaya nzima ya Urambo? 984. Watoto waliofaulu kwenda kidato cha kwanza 984. Saa hizi wanachokifanya hatukijui. Hivi ni jambo zuri hili? Wote kwa wanaume na kwa wanawake, bila elimu hufiki popote. Kweli sio kweli? Sasa ni jambo mimi nimeona mkurugenzi nianzie na hili, ni jambo la kusikitisha. Na mimi najua halmashauri pamoja na uongozi mzima wa wilaya mtalichukua jambo hili. Tunafanyaje kuwapata watoto 984 ambao hawajaenda madarasani? Saa hizi wanachokifanya tukijui. Tutaendelea bila elimu? Haya, wenyeji wetu Usisya, piga makofi kwa ajili ya wenyeji wetu Usisya.
Usisya oye! Mheshimiwa diwani, mwache asikilize vizuri diwani wa kata hii. Watoto wako wewe wa hapa Usisya ambao mpaka sasa hizi hatujui wanachokifanya. Wako Usisya watoto wangapi hapa? 86, hatujui wako wapi. Wazazi oye! Watoto 86 hawajafika. Kwa hiyo mheshimiwa, sio taarifa nzuri, watoto wamefaulu. Ndio maana nikaunganisha kidogo na aliyokuwa naongea mgali hapa Karugendo kwamba wanaambiwa usiende shule ili wafanye nini? Ila watoto 86, mheshimiwa diwani wa eneo hili, watoto hawa hawajaenda shule. Umelipokea. Kwa kweli mimi naomba mkurugenzi na halmashauri kwa ujumla muone, na hapa hapa Usisya kama ni ODC au nini, muangalie watoto 86 hawajaenda. Ndugu zanguni, mimi huwa naenda kwenye kaburi la babangu na mamangu kwenda kuwashukuru waliipeleka shule. Kweli sio kweli? Na nimesoma hapa hapa Urambo Usoke. Usoke Mission nimesoma pale,